From Kenya contribution.
Ni hafla ya harambee, furushi likiletwa kwenye karatasi ya plastiki. Gavana wa Narok Samuel Tunai akionekana kutwikwa mamlaka ya kutangaza mchango wa waheshimiwa. Ni hafla iliyofanyika Jumamosi iliyopita.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, contribution to this diocese is 34.5 million.
Haukusikia visivyo.
His Excellency the Deputy President William Arap Ruto, his contribution is also 34.5 million.
Na mchango haukukomea hapo.
Myself is 6.8 million.
Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago naye
3.4 million. And the PA to the Deputy President, Mr. Farouk, 3.4 million.
Ni kanda hiyo ya video ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wakitamaushwa na mamilioni hayo ya pesa na kumakishwa na harambee ya aina hiyo. Lakini kwa mujibu wa Gavana Tunai, pesa hizo si sarafu ya Kenya bali ni shilingi ya Uganda. Kumaanisha mchango wa Rais Kenyatta na Ruto ulikuwa shilingi 967,155 za Kenya kila mmoja. Zake Tunai zilikuwa shilingi 190,627, Gavana Mandago shilingi 95,313, naye Farouk Kibet shilingi 95,313, zote zikielekezwa kwa kanisa moja katika eneo la Sebei. Sarafu ya Kenya kwa ile ya Uganda ikibadilishwa kwa sasa kwa shilingi 35. Hafla hiyo ya kuchangisha pesa ikiibua maswali chungu nzima wakati ambapo mchango wa wanasiasa makanisani umeibua utata humu nchini. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.